Andika Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Viongozi wa vijana unasema wewe unachukua badala ya nani? Ndio hiyo. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, Mhubiri 12:1. Sema pamoja nami utangulizi. Sema mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ni Sulemani. Sema tena, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ni Sulemani. Andika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Inayofuata sema Sulemani alianza maisha vizuri. Tunasema kinyonge sana. Tunasema kinyonge, kinyonge, yani Sulemani alianza maisha. Ah, jamani, nyinyi si vijana? Ehe. Basi ni sauti mnanitia moyo. Semeni Sulemani, nifuate. Sulemani alianza maisha vizuri.
Sulemani alianza maisha vizuri.
Andika Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 4 mpaka 15. Wafalme wa Kwanza 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 15. Sasa ukisoma pale, sasa sema hivi, Sulemani alianza maisha vizuri.
Sulemani alianza maisha vizuri.
Soma sasa Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 4 mpaka 15. Sulemani alienda kuomba Mungu, akamwomba Mungu, nisaidie Baba, nijue namna ya kuwaongoza hawa watu. Ehe, Mungu akasikia maombi yake. Sasa Sulemani akaenda kuomba Mungu. Alipoomba Mungu ili Mungu ampe uwezo wa kuongoza watu. Sasa Mungu akapendezwa na yale maombi, halafu akamuongezea vitu viwili. Cha kwanza alichoongezewa Sulemani, aliongezewa hekima, halafu pia akaongezewa na utajiri kuliko wafalme wengine wote waliokuwepo nchi ile ya Israeli. Kwa hiyo akaanza vizuri. Na ukisoma Wafalme huyo huyo wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, malkia mmoja kutoka Sheba akafika akaona hekima ya Sulemani, akapeleka manukato na vitu vingi sana kwa Sulemani, akambariki. Sulemani akaendelea vizuri na maisha, anampendeza Mungu. Sulemani akaendelea vizuri, akaendelea vizuri. Lakini Mungu akasema, msije mkaoa wanawake wa makabila mengine. Wanawake hao wanaweza wakabadilisha mioyo yenu ikawatoa kutoka hali ya kumwabudu Mungu mkaanza kuabudu miungu mingine. Mungu aliwaonya mapema. Sasa B yake sema Sulemani akaendelea na maisha. Sulemani akaendelea na maisha mabaya.
Sulemani akaendelea na maisha mabaya.
Mhubiri sura ya pili, Mhubiri sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 11. Sulemani hapa akasema sasa nitakuwa na kwaya, akawa na kwaya zaidi ya watu 200, kwaya yake tu. Akatengeneza bustani miongoni mwa bustani za ajabu. Akawa na akasema sasa nitafanya kila kitu ambacho macho yangu yatafurahia. Chochote ambacho macho yangu yatafurahia nitafanya, kiwe kizuri au kibaya. Sasa ukisoma Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Sulemani Akaja kuwapenda wale wanawake wa mataifa mengine, maana akaja kuwa na wanawake wengi. Wale wanawake wakageuza moyo wa Sulemani, badala ya kuendelea kumwamini Mungu aliyempa hekima kuliko wafalme wote, badala ya kumfuata Mungu aliyempa utajiri kuliko watu wengine wote, akamwacha Mungu, akakubaliana na miungu ya wanawake, akamwacha Mungu, akamwacha Mungu. Lakini alianza vizuri, alianza vizuri, anakuja malizia vibaya. Sasa Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ukiendelea wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 pale, Mungu akasema sasa nitaupasua ufalme wako, kwa maana nitautawanya sasa. Ufalme wa Sulemani ukatawanyika, kundi lingine likaenda na ndugu mmoja anaitwa Yeroboamu, lingine likaenda na Rehoboamu. Ufalme wa Sulemani ukagawanyika. Kwa nini? Alimwasi Mungu akafuata miungu ya wake zake. Sikiliza niwaambie vijana, wajukuu zangu, watoto wangu, unaweza ukaanza maisha vizuri. Kama unaanza maisha vizuri, shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Sulemani akashawishiwa na wake zake, akamwacha Mungu. Na wewe angalia, vishawishi vinaweza vikaja kutoka marafiki, kutoka bibi, kutoka babu. Pale chuoni Sanjaranda sisi tunapokea wanafunzi wanaokuja kusoma kompyuta, wengine wanasoma Kiingereza, wengine wanasoma Biblia kwa Kiswahili, wengine wanasoma Biblia kwa Kiingereza. Akaja binti mmoja kutoka mikoa ya Tabora kule, kabinti kadogo kadogo, kumbe kamefundishwa uchawi na bibi. Tulikuwa na wanafunzi wengi karibu 200, mabweni yamejaa, wengine wanalala kanisani na wapi. Sasa usiku mabinti ambao wamelala kwenye magodoro wanakuja kujikuta wamelala chini. Wanajiuliza, jamani, nani ametuangusha hapa? Mbona wanajaribu tena? Kumbe watu wa Mungu wakaendelea kuomba wachungaji, Mungu akawafunulia wakajua ni nani. Kabinti kamoja kadogo kadogo kakaitwa ofisini na mhasibu wetu, kakaulizwa namna gani, kasema ndio ni mimi. Akamwambia sasa, chagua mambo mawili, acha tabia hii mbaya uendelee na masomo, vinginevyo kama hauachi tunakufukuza. Akasema mimi nimefundishwa uchawi na bibi, kwa hiyo siachi. Kakafukuzwa, kakaenda. Unaona, askofu alikuwepo, tunasikia eh? Nayo shuhudia haya, askofu alikuwepo. Katoto kadogo kabinti kamefundishwa uchawi. Sasa hako maisha yake yanaenda vizuri. Sasa angalia, unaweza ukaanza vizuri kabisa, umemaliza masomo yako vizuri na mambo mengine vizuri, lakini unapata vishawishi ambavyo vinakuondoa mahali pazuri. Ndiyo maana sasa sema kusudi la kuandika kitabu hiki ni kuwakumbusha watu wamkumbuke muumba wao siku za ujana wao. Kwa hiyo Sulemani alianza vizuri, baadaye akawa na maisha mabaya, akaanza kujuta. Ndio anasema sasa nawaambia, mkumbukeni muumba wenu siku za ujana wenu, vinginevyo huko mbele mtapata shida. Sasa kukumbuka ni kufanya nini? Kukumbuka ni kutokusahau. Kukumbuka ni kufanya nini? Kukumbuka ni kutokusahau. Usimsahau muumba wako. Usimsahau muumba wako. Ninyi mmepata neema, bado mko watoto watoto, mmeanza kuja kwenye mafundisho, mmepata neema hiyo. Ehe. Sasa kwa nini umkumbuke muumba wako siku za ujana wako? Sema pamoja nami, kwa nini umkumbuke muumba wako siku za ujana wako?
Nitaeleza sababu tatu. Sababu ya kwanza, siku za shida zinakuja. Sema siku za shida zinakuja.
Siku za shida zinakuja.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Andika hiyo. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Unatakiwa umkumbuke muumba wako mapema. Ehe, kwa sababu siku za shida zinakuja. Shida gani? Nieleze kidogo. Ya kwanza ni kutafuta pesa. Mnaweza mkawa bado mko wadogo, naona hapa kuna wengine bado wadogo na wengine meanza kuwa wakubwa wakubwa sasa, lakini bado mnategemea msaidiwe sabuni na wazazi, sijui sare za shule na wazazi, madaftari na maisha bado, chakula, kilimo, miradi mbalimbali bado mnategemea msaidiwe na wazazi. Lakini huko mbele hutaendelea kutegemea wazazi. Huko mbele utaanza kujitegemea mwenyewe. Sasa ikiwa umemkumbuka muumba wako mapema, maana yake umefundishwa na wazazi msingi bora wa kufanya kazi. Umefundishwa msingi bora wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na watu. Kwa hiyo hata utafutaji wa pesa kwako hautakuwa mgumu sana, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe, na pia Mungu atakuwa amekusaidia kufuata hata mafundisho ambayo wazazi wako wamekufundisha. Kama utakuwa hujaweka msingi vizuri mapema, kazi utakuwa hujui, mambo ya kumfuata Mungu hujui, unaanza kutafuta pesa kwa njia ya wizi. Sasa mimi imenisaidia sana, maana niliokoka nikiwa darasa la pili la tatu shule ya msingi mwaka 74. Mwaka 74 darasa la pili la tatu, nikamaliza darasa la saba mwaka 78. Nikaendelea na masomo mengine. Sasa bado niko mwaka 74 naibaiba, napiga watu ngumi na mambo mengine mengine. Yesu akaniokoa. Yesu nilikuwa kijana mdogo, sikuwa hata na miaka 14. Nilikuwa sijafikisha miaka 14. Mwaka 74 sikuwa hata na miaka 14. Kwa hiyo niliokoka miaka 12, 13 hapo. Na kutoka hapo sasa nikaanza Sunday school, nikaendelea, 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 nikawatii baba na mama, nikamtii mchungaji wangu, akanifundisha kazi na mambo mengine. Ndio hapo sasa nikaanza kupata mafanikio hata namna ya kupata kazi. Baba yangu akafariki mwaka 81. Nikaanza kujitegemea. Kesho leo au kesho nitafundisha hata mambo ya uchumba. Nikaanza kuwaeleza wakati baba amefariki nilipata pataje mali za kuoa. Nilipata msingi wapi? Msingi ni wokovu ndio uliopelekea hata nikapata ajira.
Amina. Amina.
Lakini kitu gani kinakuja? Namna ya kutafuta kazi, lakini pia shida nyingine kutafuta mchumba. Kutafuta mchumba. Nitaeleza leo au kesho. Sasa kwa hiyo unatakiwa umtafute Mungu, umkumbuke Muumba wako mapema, kwa sababu ziko siku za shida zinakuja kule mbele. Namba B, kwa nini mkumbuke Muumba wako? Andika, tunaishi nyakati za hatari. Tunaishi nyakati za hatari. Andika Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema itakuwa siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiotii wazazi wao, wenye kupenda fedha, wenye kujifanya kama wataua, huku wakikana nguvu za Mungu. Sasa umkumbuke Muumba wako, kwa sababu siku tunazoishi sisi hizi ni siku za hatari sana. Kuna watu, kuna madhehebu.